Mtoto wa kwanza waziri mkuu wa zamani Edward Moringe Sokoine, Lazaro Sokoine, alifariki dunia Jumamosi Machi 28 mwaka 2020 katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Anatarajiwa kuzikwa kesho Jumanne Machi 31 Monduli Juu mkoani Arusha. Msemaji wa familia Sokoine, Namelock Sokoine, amesema mwili wa marehemu Lazaro utasafirishwa leo Jumatatu Machi 30 kwenda Monduli na maziko yatafanyika kesho Jumanne nyumbani kwao Monduli Juu. Kuhusu kifo chake, kaka marehemu Balozi Joseph Sokoine amesema Lazaro alianza kutibiwa maumivu ya kifua katika Hospitali ya Rufaa Morogoro kabla ya kuhamishiwa Muhimbili ambako mauti yamemkuta. Lazaro ni miongoni mwa watoto 11 na alikuwa akiishi mkoani Morogoro kwa shughuli zake za kijasiriamali. Alizaliwa Inguyiki, Monduli, Arusha, Machi 13 mwaka 1961 na ameacha watoto wawili. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.